Mungu ameweka siku mbili, ameweka tatu, ama ameweka moja?
Ameweka moja.
Mungu ameweka siku moja tu. Leo hii watu wengi unapoenda kwao ukiuliza, kwa nini wewe unaenda kanisani Jumapili? Anakuambia Jumapili ni Sabato. Ukienda kwa mtu wa Jumamosi ya kwamba kwa nini unaenda Jumamosi kanisani? Anakuambia kwa sababu hii ni Sabato ya Mungu. Ukienda kwa wale wanaoenda Ijumaa, ukiwauliza ya kwamba mbona nyie mnaenda kwenye ibada siku ya Ijumaa? Wanasema hii ndiyo Sabato. Sasa swali ni kwamba je, Mungu wa mbinguni yeye alipoumba akaweka siku moja tu, je, katika maandiko matakatifu ya Biblia inaweza kubainika ikajulikana ni siku fulani, ama Mungu ametuacha kwenye giza, tunapapasa papasa pasi na kuelewa? Msomaji wangu, tukitaka kujua na kuelewa hiyo, kuna mwanaume mmoja peke yake aliyesulubiwa pale msalabani.
Naam. Amina.
Kwa hivyo ni katika msalaba wake hapo ndipo tutakapogundua basi siku ya saba ambayo ni Sabato ni ipi.
Naam.
Moja kwa moja msomaji wangu. Tunaenda tu across hivi kwa sababu ya muda.
Barikiwa sana.
Kwa hivyo naomba ukimbie mbio katika kitabu cha Luka 23, utaanza kwenye aya yake 44.
23 Luka 44.
Soma hiyo.
Biblia inasema mwalimu. 23 aya yake ya ngapi mwalimu?
Aya 44.
Hapo ilipokuwa yapata saa 6.
Hapo eti mwalimu ilikuwa yapata saa ngapi?
Saa 6.
Soma sasa.
Kukawa giza juu ya nchi yote.
Kukaweza kuwa na giza juu ya nchi ngapi?
Yote.
Alafu Soma.
hata saa 9. Jua limepungua nuru yake.
Jua lilikuwa limeshapungua nuru yake.
Pazia la hekalu likapasuka katikati.
Alafu
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema nini?
E Baba.
E Baba.
Mikononi mwako.
Mikononi mwako.
Naiweka roho yangu.
Naiweka nini?
Roho yangu.
Baada ya hayo,
alipokwisha kusema hayo, Alikata roho.
soma. Alipokwisha kusema hayo akafanya namna gani?
Alikata roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa inamaanisha Biblia ya kwamba Yesu alichukua kisu ama wembe akaanza kujikatakata roho.
Kukata roho Kiswahili safi sana, yani kufa.
Alikufa, ndio hiyo.
Ama alifariki.
Sasa swali ni kwamba je, ilikuwa ni siku gani hiyo ambayo Yesu Kristo mwana wa Mungu kafa msalabani?
Tusaidie mjumbe.
Twende kwenye maandiko. Leo hii ndugu yangu na dada yangu, hata nikiuliza mtoto wa darasa la chekechea, nimuulize ya kwamba Yesu alikufa msalabani siku gani, utapata vitoto vya chekechea, kila katoto mkono juu, tich tich tich. Ukipea kamoja utaona kana kwambia Ijumaa, Ijumaa, na kako shua kwa sababu akabahatishi.
Mpaka na dance. Amina.
Sasa kidogo wacha tuachane na watoto wa chekechea, tuulize maandiko. Siku Kristo kasulubiwa juu ya miti ilikuwa ni ipi hiyo? Kitabu hicho hicho Luka 23. Msomaji naomba uanze kwenye aya yake 54.
Inasema Biblia, na siku ile.
iseme, Siku gani?
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Ati ilikuwa siku ya nini?
Siku ya maandalio. Na Sabato ikaanza kuingia.
Ati na Sabato ikaanza kufanyaje?
Ikaanza kuingia.
Alafu
Mwalimu, inasema na wale wanawake. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Alafu
wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
Alafu Siku ya nini?
na siku ya Sabato. Na siku ya Sabato.
Wakafanyaje?
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh. Siku ambayo Yesu aliweza kusulubiwa juu ya mti inaitwa siku ya maandalio, na siku inayofuata ndiyo inayoitwa siku ya Sabato.
Amina.
Sasa kidogo kama tungali hapo na sintofahamu, tunataka kwa mujibu wa Biblia tujiulize siku baada ya Sabato kwa mujibu wa Biblia inaitwaje? Msomaji wangu, Nipe kitabu
Naam.
Naam.
Mathayo 28 fungu lake la kwanza.
Mathayo 28
fungu lake ni la kwanza, msomaji wangu.
Aya yake ni ya kwanza, andiko lisilo na wali nasema.
Niseme.
Hata sabato ilipokwisha.
Hata sabato ilipofanyaje?
Ilipokwisha.
Soma mwalimu.
Ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili.
Ati kumbe baada ya sabato siku iliyofuata inaitwaje?
Siku ya kwanza ya juma.
Oh.
Hata mimi niko nimefunguka macho hizi.
Okay. Kumbe baada ya sabato siku inayofuata inaitwa siku ya kwanza ya juma.
Amen.
Baada ya sabato siku inayofuata inaitwa siku ya kwanza ya juma.
Amina.
Na siku hii ndiyo Yesu alifufuka kutoka kwenye kaburi.
Amina.
Sasa
naitwa Session Sunday.
Hapa sasa tunataka tuangalie kidogo kwenye maandiko. Ili ndugu yangu, dada yangu, kama ulikuwa uko kwenye giza, ufumbuliwe macho, usije ukajichanganya tena.
Amina.
Hapa ni Biblia na Biblia peke yake. Hakuna kubahatisha wala kutapatapa.
Barikiwa mtumishi.
Msomaji wangu.
Naam.
Nataka urejelee kwenye kitabu cha Luka 24. Nataka usome aya yake ya kwanza.
Inasema
siku hii ya kwanza ya juma ni nini kilichofanyika?
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, Walikwenda kaburini wakiyaleta manukato, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
soma. Alafu
walikuta lile jiwe Limefingirishwa mbali na kaburi.
limefanywaje? mbali Soma.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Wakaingia wasifanyaje?
Wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika,
ilipokuwa walipokuwa kwenye kufanya nini?
Kufadhaika kwa ajili ya neno hilo.
Soma.
Tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, nao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta yeye aliye hai katika wafu? Hayupo Amefufuka.
Hayupo hapa. Amefanyaje?
Amefufuka.
Kumbe siku ya kwanza ya juma Yesu alifanya namna gani?
Alifufuka.
Watoto wa Nyasaye, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja tukawa na jamaa huyu wa mandevu, tulipokuwa tunang'ang'ana tukijifunza juu ya kweli kuhusiana na siku ya ibada ya kweli, akasema siku ya saba ya juma ni Jumamosi, Sabato ni Jumamosi, sisi tunaenda Jumapili kwa sababu Yesu alifanya namna gani? Alifufuka. Ati baada ya Yesu kufufuka, ati alibadilisha kutoka Ijumaa, kutoka Jumamosi akapeleka Jumapili.
Kwa mujibu wa andiko gani?
Hapo sasa ni kisungumkuti. Ukienda kwa aya hapo mtakosana.
Nasema nabii ameonyeshwa, unapingana na nabii.
Atasema nimeonyeshwa. Nimeonyeshwa. Hapo sasa.
Sikirisha wewe.
Hapo sasa sauti kubwa kubwa kama ya chura.
Hatari.
Angalia. Tunataka tuweze kujifunza kitu. Yesu mwana wa Mungu, tunaambiwa ya kwamba akasulubiwa siku ya maandalio. Ukisoma katika Biblia ya kisasa, siku hiyo Yesu alisulubiwa juu ya miti inaitwa siku ya Ijumaa. Na hii inadhibitiwa na ulimwengu mzima wakati tunapoona kitu kinachoitwa siku ya nini? Good Friday.
Good ama Ijumaa njema.
Ndio hiyo. Ulimwengu mzima hawajawahi fanya Jumamosi na hawajawahi kufanya Jumapili.
Na hawajawahi kufanya Alhamisi, wanafanya siku ya Ijumaa. Ndio unapata Wakristo wengi wamebebana na misalaba kwa migongo, wengine mpaka wanathubutu kusulubiwa, Ati wanasaidia Yesu msalaba.
wakisaidia Yesu msalaba.
Yesu utamsaidia, utaweza? Haya, angalia kile ambacho kiko ni kwamba Yesu akasulubiwa msalabani siku ya Ijumaa, na ushahidi tosha ni vile ambavyo tunasherekea watu wote katika ulimwengu kitu kinachojulikana kama Good Friday. Sasa kidogo, msomaji wangu, nataka tuweze kuangalia siku hii ya Sabato iliweza kuwekwa irudi ibadilishwe vizazi vinavyoendelea, ama siku hii iliweza kuwekwa na Mungu kwa sababu gani?
Naam.
Msomaji wangu, naomba unipe kitabu cha Ezekieli 20 aya yake 12.
Naam. Ezekieli 20.
Kwa nini siku hii ya Sabato ambayo ni siku ya saba ya juma kapeanwa kwa watu wa Nyasaye? Soma hiyo.
20 yake ngapi mwalimu?
12.
Biblia inasema, Aya 12 kitabu cha Ezekieli 20:12.
Sikia hiyo.
Tena naliwapa sabato zangu.
Tena naliwapa kitu gani?
Sabato zangu.
Kumbe sabato ni ya nani?
Za Mungu.
Aya.
Ziwe ishara.
Ziwe nini?
Ziwe ishara.
Yaani kama sabato ilipeanwa kama ishara, wakati wowote utakapoona mtu yeyote katika ulimwengu anaingia kwenye ibada ya sabato, hiyo ni ishara tosha ya kuonyesha ya kwamba hao ndio watu wa Mungu. Teremka na aya manzi.
Iwe ishara kati ya mimi na wao. Wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kidogo tuangalie ilikuwa inaenda kwa muda gani? Pale pale tu msomaji, nipe aya yake ya 20.
Inasema fungu la 20. 20:20 ya Ezekieli.
Hapo sasa.
Biblia inasema hivi.
Iseme.
Aya 20 inasema, zitakaseni sabato zangu.
Zitakaseni nini?
Sabato zangu. Zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Haya.
Amen.
Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu katika maandiko tumeweza kuangalia na tumeona ya kwamba kumbe sabato ndiyo siku ya saba ya juma. Ni ukweli ya kwamba sabato ndiyo siku ya saba ya juma, msomaji?
Naam.
Wacha tuhakikishe hii kwenye maandiko ili tusije tukabahatisha bahatisha, maana Mungu akapumzika mwanzo baada tu ya uumbaji, siku ya sita ilipoisha, alipoingia siku ya saba, yeye akaweza kupumzika, akaibariki, akaitakasa, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya na kuiumba. Swali ni kwamba je, siku hii ya saba ndio sabato ama ni siku nyingine? Msomi.
Naam.
Kitabu ni Kutoka 20, nipe ile aya yake ya 8.
Biblia inasema, Ikumbuke siku ya sabato itakase.
Iseme. Ikumbuke siku ya sabato ufanyaje?
Uitakase. Siku sitafanya kazi.
Siku sitafanya nini?
Kazi. Utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Teremka na aya.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Wewe
wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Kwa nini?
Maana kwa siku sita, Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa siku ngapi?
Kwa hiyo Bwana Akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
akafanyaje? na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe siku ya saba ndiyo siku ya Sabato.
Amen.
Najua nilikuwa msomaji,
hata mimi niko sasa nimejua.
Nilikuwa na jamaa mwingine alikuwa anasema hapana, Sabato ni Jumamosi, lakini ilikuja ikabadilishwa ati na Yesu, ati Yesu akaweka siku ya Bwana, ati sasa siku ya Bwana ni Jumapili. Msomaji wangu, unajua yule alikuwa anasoma wapi?
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 fungu la 10. Ati siku ya Bwana ati ni Jumapili.
Kuchanganyikiwa.
Hebu soma hapo tusikie kama inatuambia ni Jumapili.
Inasema Biblia. Nalikuwa katika roho.
Nalikuwa katika nini?
Katika roho. Siku ya Bwana.
Sasa yeye akaja akasema siku ya Bwana ni lini? Ati ni Jumapili. Wewe.
Bila ushahidi.
Siku ya Bwana ni nini?
Ni Sabato.
Rudi tena katika Kutoka 20.
Ikumbuke fungu la 8.
Fungu lake la 8.
Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi. Utende mambo yako yote.
Alafu
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ati siku ya saba ndio kumbe ni nini?
Ndio siku ya Bwana.
Sasa watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna kitu mwalimu wangu.
Naam.
Nataka niwaonyeshe watu cha kutisha sana ambacho wanadamu hawajui. Leo hii sayari yetu, inji, udongo huu, wanadamu, wanyama, wadudu, ndege wamelaaniwa. Laana hii yote kuna sababu moja tu inayosababisha ya kwamba dunia hii yote iweze kupata laana. Tunataka tuweze kuangalia kwa mujibu wa Biblia ni kitu gani hiki kinachosababisha dunia iweze kupata laana. Msomaji wangu, Hapa Biblia ijitetee.
Naam. Maandiko ijitetee.
Naomba uende mbio kwenye kitabu cha Isaya nabii 24, anza kwenye kipengele chake cha 4.
Isaya nabii.
Ni nini hii inasababisha dunia yetu inapata laana? Soma hiyo.
Biblia inasema dunia inaomboleza.
Dunia inaomboleza.
Inazimia.
Inazimia.
Ulimwengu unadhoofika.
Ulimwengu unadhoofika.
Unazimia.
Unazimia.
Watu wakuu wa dunia.
Watu wakuu wa dunia Wanadhoofika.
wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi.
Tena dunia imefanyaje?
Imetiwa unajisi.
Na nini?
Kwa watu wanaoikaa. Wanaoikaa.
Soma.
Kwa maana wameziasi sheria.
Kumbe watu ati wamefanya nini?
Wameziasi sheria.
Maliza.
Wameibadili amri.
Wameibadili amri.
Wamelivunja agano la milele.
Wamelivunja agano la nini?
La milele.
Ndio maana.
Ndio sababu laana imeila dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe kwa kuvunja agano la milele laana imeila nini? Dunia. Oh. Sasa swali ni kwamba hii agano la milele ni gani hili? Msomaji wangu.
Naam.
Biblia ijitetee.
Tupe andiko.
Naomba uende kwenye kitabu cha Kutoka 31, nipe kipengee chake 14.
Kitabu ni cha Kutoka mwalimu.
31 aya yake 14.
Injili tamu jamani.
Agano la milele hili ambalo limesababisha dunia hii ikaweza kulaanika ni gani hiyo? 31 aya yake 14.
Andiko linasema Biblia ya kwamba basi mtaishika hiyo sabato.
liseme Basi mtaishika hiyo nini?
Hiyo sabato. Kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake hakika yake hatauawa.
Teremuka.
Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Kazi itafanya siku sita.
Kazi itafanywa siku ngapi?
Siku sita. Lakini siku ya saba ni sabato.
Siku ya saba ni nini?
Ni sabato ya kustarehe kabisa.
Soma.
Takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo, siku ya sabato, hakika atauawa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato na kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote.
Katika vizazi vyao vingapi?
Vizazi vyao vyote.
Ni nini?
Ni agano la milele.
Ati sabato ni nini?
Ni agano la milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe agano la milele wanadamu walilolivunja ikaleta laana katika ulimwengu ni sabato.
Amina.
Na hii inadhihirika kwako wazi na kwangu wazi ya kwamba watu wangapi leo unapolinganisha idadi ya watu wanaoenda Jumapili na watu wanaoenda Ijumaa na watu wanaoenda Sabato ambayo ni Jumamosi, Ukiuliza ni wakani ambao ni wengi, hata wewe mwenyewe una majibu tosha.
Tosha kabisa.
Sababu hiyo, kumbe laana imeila kitu gani?
Imeila dunia.
Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kidogo mwalimu wangu. Tumeona maana Biblia hapa ni yenyewe inajieleza. Sasa wanadamu wameweza kuweka siku tatu za ibada. Kuna wale wanaoenda Ijumaa, kuna wale wanaoenda Jumamosi, kuna wale wanaoenda Jumapili. Sasa naomba tuanzie siku ya kwanza ya juma. Biblia, kwa mujibu wa Biblia, maana Biblia ndio Wakristo sasa. Wakristo wengi wanaenda kwenye ibada ya siku ya Jumapili, wengi sana. Huwezi kuwalinganisha na wale wanaoenda Jumamosi. Sasa swali kwa mujibu wa Biblia, je, siku ya Jumapili ambayo ndiyo siku ya kwanza ya juma kwa mujibu wa Biblia ni siku ya kuenda shamba ama ni siku ya kuenda kanisa? Biblia iseme.
Tusaidie tujue.
Msomaji wangu, naomba mbio sana.
Naam.
Nipe kitabu cha Marko 16, anza kwa lile fungu lake la 9.
Asante.
Siku ya kwanza ya juma ndio siku ya Jumapili, siku aliyofufuka Yesu. Kwa mujibu wa maandiko ni siku ya kuenda shamba ama ni siku ya kuenda kanisa?
Tusaidie mwalimu.
Kitabu ni Marko 16 aya yake 9. Changamuka msomo.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma.
Ati alifufuka alfajiri siku ya nini?
Siku ya kwanza ya juma.
Soma.
Alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Soma.
Huyo akashika njia akaenda kuwapasha habari wale waliokuwa pamoja naye.
kwenda, Alafu
nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemuona, Hawakusadiki.
hawakufanyaje? Teremuka.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao.
Akawatokea watu wawili miongoni mwa wanafunzi wa Yesu.
Ana sura nyingine.
Alikuwa na sura nyingine kabisa.
Nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Haya, haya.
Amina.
Jumapili. Kumbe kulingana na Biblia, siku ambayo Yesu alifufuka ni siku ya kukamata jembe tuende kwenye shamba.
Na kwenda Sio kanisa.
Na kama sio kwenda shamba, basi ni siku ya kuenda matanga.
Na michango.
Watoto wa Nyasaye, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sabato, siku ya Jumamosi, tumuulize kiongozi wetu, maana ni yeye ambaye tunastahili kufuata. Ni kweli ya kwamba tunamfuata yeye, msomaji?
Naam.
Kidogo naomba unipe kitabu cha Petro wa kwanza 2 aya yake 21. Ni nani wewe na mimi tunastahili kufuata? Kiongozi wako, pasta wako, ama ni nani tunastahili kufuata? Changamoka na aya, msomaji.
Inasema Wa kwanza 2:21.
Iseme.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Maana Kristo naye.
Kwa maana kumbe Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu.
Aliteswa kwa ajili ya nani?
Yetu.
Akafanyaje?
Akawaachia kielelezo.
Mfanye nini?
Mfuate nyayo zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ati wewe pamoja na mimi tunastahili kufuata nyayo za nani?
Za Mungu.
Ndio maana tunastahili kuitwa wa Kristo. Swali, Yesu alikuwa anaenda kwenye ibada Ijumaa? Alikuwa anaenda Sabato ama alikuwa anaenda Jumapili?
Tusaidie.
Haya. Haya. Msomaji wangu.
Naam.
Tuulize Yesu, yeye alikuwa anaenda kwenye ibada siku gani? Ni siku ya kwanza ya juma? Ni siku ya Sabato ama alikuwa anaenda Ijumaa? Naomba msomaji wangu.
Naam.
Kitabu ni Luka 4. Fungu lake ni 16.
Inasema Akaenda Nazareti.
Iseme. Akaenda wapi?
Akaenda Nazareti. Hapo alipolelewa.
Hapo alipofanywaje?
Hapo alipolelewa.
Alafu
na siku ya Sabato.
Siku ya nini?
Na siku ya Sabato.
Akafanyaje?
Akaingia katika sinagogi.
Akaingia wapi?
Katika sinagogi.
Maana yake nini?
Kanisa.
Ati akaingia wapi?
Katika sinagogi.
Akafanyaje?
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Akafanyaje?
Akasimama ili asome.
Akasimama ili afanyaje?
Ili asome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ilikuwa ni desturi, ni kawaida. Mimi nikiamka asubuhi, kawaida yangu, kitu cha kwanza napiga mswaki meno.
Amina.
Baada ya hiyo nanawa uso. Hiyo ni desturi yangu, yaani nisipofanya hivyo sikui sawa. Yesu ilikuwa ikifika siku ya Sabato ni kawaida yake anaingia kwenye nini? Kwenye ibada.
Amina.
Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kidogo mwalimu wangu, kwa sababu kuna makundi matatu. Tumeona kumbe Yesu yeye alikuwa ni Msabato. Sasa hapa kuna watu wengine wanasema sasa hata wanatuingilia ingilia tu na hiyo, sasa nimeingilia wapi na nimesoma Biblia? Alafu kuna mwingine akasema ya kwamba Sabato hiyo ilikuwa ni ya Wayahudi na sisi si Wayahudi. Wacha tuulize Yesu ambaye tumeambiwa anastahili, tunastahili kumfuata. Tujue, je, Sabato ni ya Wayahudi ama Sabato ilikuwa ni ya watu gani? Msomaji wangu, Nipe Marko 2 aya yake 27.
tusaidie. Marko ni kitabu.
Yes.
Sura ya 2 aya yake 27. Biblia inasema, Akawaambia.
iseme. Akawaambia nini?
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Ati Sabato ilifanyika kwa ajili ya Wayahudi?
Ya mwanadamu. Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nione kwa ishara ya mkono wangapi wanadamu hapa?
Mimi wanadamu.
Neema ya Mungu iwatoshe. Kumbe tunastahili sote kuingia ndani ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato.
Amina.
Sasa tuingie kwenye wale wanaoingia kwenye siku ya Ijumaa. Tukitaka kujua, kwa sababu sasa hao hatutawapata katika Wakristo, maana hao ni Waislamu, tunaenda kwenye Qur'an sasa. Qur'an Qur'an tukufu sura yake ya ng'ombe ndiyo inajulikana kama sura Al-Bakara, ama ukipenda unaweza kuiita Suratul Bakara.
tukufu.
Yani Qur'ani 2 aya yake ni 65 na 66. Qur'ani ni kitabu. Yes. Qur'an ni kitabu. Msomaji wangu, natumai utatuletea fungu hilo vizuri taratibu tuweze kuona Qur'an inasema siku ya Sabato, je, ni Jumapili, ni Jumamosi ama ni Ijumaa? Qur'an 2 aya 65, msomaji wangu.
Asante. Inasema, na kwa hakika, mulikwisha kujua ya jua ya wale miongoni mwenu Walioivunja Sabato.
iseme, na kwa hakika waliofanyaje? Walioifanya nini?
Walioivunja Sabato.
Soma.
Kwa mabano. Siku ya mapumziko.
Siku ya nini?
Ya mapumziko.
Gani hiyo?
Jumamosi.
Siku ya mapumziko lini?
Jumamosi. Basi na tukawaambia.
Tukawaambia nini?
Kuweni manyani.
Kuweni nini?
Manyani. Wadhalilifu.
Wale walioivunja Sabato wakaambiwa wawe manyani nini?
Wadhalilifu.
Haya. Neno na lidhibitiwe katika vinywa vya mashahidi wawili au wangapi?
Watatu.
Turudi katika Qur'ani hiyo hiyo. Msomaji wangu.
Naam.
Naomba unipe kitabu cha Qur'an 16 aya yake 124.
16 24.
Huenda ikataja siku nyingine kando na Jumamosi kuwa Sabato. Soma hiyo.
Qur'an 16
aya yake 124.
Oh, 124.
Yes.
Asante. Inasema hivi Qur'an kwamba hakika siku ya Sabato.
Siku ya nini?
Ya Sabato. In bracket ama kwa mabano. Jumamosi.
Juma ngapi?
Jumamosi.
Siku ya Sabato juma ngapi?
Jumamosi.
Msomaji waachia pale. Ushahidi tosha.
Amina.
Kumbe ibada hata kwa mjibu wa ndugu zetu ambao ni ndugu zetu wa mama mdogo, tunaambiwa ya kwamba wao nao ibada Qur'ani inathibitisha ni ya siku ya Jumamosi.
Amina.
Sasa kidogo mwalimu wangu, kwa sababu kuna siku tatu za ibada. Ni kweli si kweli?
Naam.
Watu wameweza kuchagua siku ngapi za ibada?
Siku tatu.
Sasa tunataka tuweze kuangalia, je, kwa mujibu wa Biblia siku hizi mbingu inatambua ya kwamba hizo siku zote ziko ama haziko? Msomaji wangu, naomba kidogo tukimbie tudhibiti.
Naam.
Na kama siku hizo mbingu inajua ya kwamba zipo, je, zitadumu zote ama zingine zitakataliwa, ingine isalie? Msomaji, kitabu ni Zakaria 13.
Aha. Zakaria nabii.
13. Nataka uweze kuanza pale kwenye aya yake ya 7.
Zakaria ni kitabu mwalimu.
Yes.
13 Aya yake 7.
Aya yake 7.
Biblia nzuri mtumishi.
Hapo sasa. Kitabu kitamu sana.
13:7 inasema, amka.
iseme, Amka.
E mjunga, e upanga.
Anasema amka, e nani?
E upanga.
Ufanye nini?
Juu ya mchungaji. Juu ya mchungaji wangu.
Alafu
na juu ya mtu aliye mwenzangu.
Ufanye nini?
Asema Bwana wa majeshi.
Nani anasema?
Anasema Bwana wa majeshi.
Maliza.
Mpige mchungaji.
Piga nani?
Mpige mchungaji.
Mpige nani?
Mchungaji.
Alafu
nao kondoo watatawanyika.
Ati mchungaji akipigwa, kondoo wanafanyaje?
Watatawanyika.
Mnamo mwaka 31 AD Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ni mchungaji mwema akaweza kusulubiwa juu ya mti, na yeye Yesu akachapwa mijeledi 40 kasoro moja, yaani mijeledi 39. Biblia kumbe maandiko yakatimizwa ya kwamba mchape mchungaji nao kondoo watafanya namna gani? Watatawanyika. Kulikuwa na ibada moja tu, lakini baada ya wakati huo ilipofika mwaka wa 321 AD ndipo ibada ya siku ya kwanza ya juma ikaanza. Yesu amesulubiwa juu ya msalaba, miaka imepita 299. Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya ibada ikawekwa siku ya kwanza ya juma. Inawekwa na nani? Iliwekwa na Konstantino, na Emperor Konstantino Max wa kwanza akishirikiana na Bishop Sylvester wa kanisa la Kirumi. Wakaweka mikakati, wakaanzisha siku ya kwanza ya ibada. Ndiyo siku ya Jumapili ambao leo watu wengi wameenda kule wakifuata, wakiamini ya kwamba hey, tunaenda huko eti kwa sababu sijui ya 1 2 3. Watoto wa Nyasaye, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yakatimika ya kwamba mpige mchungaji nao kondoo wakatawanyika. Ilipofika mwaka wa 622 AD, siku ya ibada ya Ijumaa ikaweza kuanzishwa baada ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kuweza kupigwa msalabani. Sasa swali ni kwamba je, siku hizi tatu tumeona ibada ya kwanza ikaanzishwa na Mungu mwenyewe, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza wa uumbaji.
Amina.
Ibada ya pili inaanzishwa mwaka wa 321 AD, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 7 ikaanzishwa na wanadamu. Ibada ya tatu ikaweza kuanzishwa mwaka 622 AD, inaanzishwa na mwanadamu
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa angalia hapa, ibada hizo tatu zimewezwa kuwekwa. Je, mbingu inajua ya kwamba kuna ibada tatu? Na kama Mungu anajua ya kwamba kuna ibada tatu, je, kuna zingine zitakataliwa, ingine ikubaliwe, ama zote Mungu atakuja achukue hapa kidogo, achukue hapa kidogo na achukue hapa kidogo? Msomaji wangu, Kitabu hicho hicho Zakaria 13 aya yake ya 8, maandiko yajitetee.
Naam. Hata itakuwa ya kwamba Katika nchi yote.
nini? Katika nchi ngapi?
Nchi yote.
Msomaji, Nchi ngapi?
nchi yote. Yote.
Soma.
Mafungu mawili.
Mafungu mangapi?
Mafungu mawili.
Yatafanyaje?
Yatakatiliwa mbali.
Ati mafungu mawili yatafanyaje?
Yatakatiliwa mbali. Nao watakufa.
Nao watafanyaje?
Watakufa.
Watapona.
Watakufa. Asema Bwana.
Ni mimi ndio nasema? Ni nani anasema?
Asema Bwana Mungu.
Maliza aya.
Lakini fungu la tatu.
Lakini fungu la ngapi?
La tatu.
Lakini fungu la ngapi?
La tatu.
Litafanyaje?
Litabaki humo. Nami nitalileta fungu lile la tatu. Na kulipitisha kati ya moto.
Alafu
nami nitawasafisha kama fedha isafishwayo.
Alafu
nami nitawajaribu kama dhahabu Ijaribiwayo.
Kisha
wataliita jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu.
hawa huyu Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh. Kwa hivyo kuna ibada iliyoanzishwa na mwanadamu na kuna ibada zilizoanzishwa na mwanadamu na kuna ibada iliyoanzishwa na Mungu.
Amen.
Ibada zilizoanzishwa na mwanadamu eti siku ya mwisho zitakataliwa. Siku hizo mbili zilizoanzishwa na mwanadamu zitafanywaje? Zitakataliwa. Sasa msomaji wangu,
Naam.
tunataka tuweze kuangalia ni ukweli ya kwamba Mungu akaanzisha yake na baadaye mwanadamu akakuja akageuza. Msomaji, naomba unipe Wagalatia 1 fungu lake la 6.
Naam.
Tudhibiti na aya, Biblia ijitetee.
Wagalatia ni kitabu mwalimu.
1 fungu lake 6.
1:6.
Sikia hiyo.
Waraka kwa Wagalatia. Okay, waraka wa Paulo kwa Wagalatia mwalimu.
Ndio hiyo.
1 aya yake ya 6.
Sikia hiyo.
Nastaajabu.
Nastaajabu.
Kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye.
Kumbe watu wamemuacha Mungu. Ati wanafanyaje?
Yeye.
Mumemuacha upesi hivi yeye.
Aliyewaita katika neema ya Kristo.
Aliyewaita katika neema ya nani?
Ya Kristo. Na kugeukia injili ya namna nyingine.
Na kugeukia kumbe injili ya namna gani?
Ya namna nyingine.
Soma msomaji.
Wala si nyingine.
Wala si nyingine.
Lakini wapo watu wawataabishao.
Wapo watu wafanyao nini?
Wataabishao. Na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Kumbe kuna watu wanaowataabisha na kutaka kuigeuza injili ya nani?
Ya Kristo.
Maliza.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi yoyote hiyo tuliyohubiri, Na laaniwe.
injili isipokuwa nafanyaje? Ndugu yangu, dada yangu, kimbia, toroka mapema kutoka kwenye laana.
Amina.
Sasa kidogo mwalimu, kwa sababu kuna ibada zilizoanzishwa na wanadamu na kuna ile iliyoanzishwa na Mungu. Je, Mungu ataweza kukubali ile mafundisho iliyoletwa na wanadamu? Msomaji, naomba ukimbie mbio katika kitabu cha Mathayo 15, nipe aya yake ya 8 teremkia 9.
Asante.
Tuone Yesu atakubali ibada hiyo ama ataikataa.
13. 15.
15 Mathayo aya yake 8 teremkia 9.
Biblia inasema, Watu hawa, watu hawa, huniheshimu kwa midomo.
sikia hiyo. watu hawa, watu hawa Ati wananiheshimu kwa kitu gani?
Kwa midomo.
Ila
mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure.
Ati wanafanyaje?
Waniabudu bure.
Ati wanamwabudu Mungu nini?
Bure.
Wakifanyaje?
Wakifundisha walio maagizo ya wanadamu.
mafundisho Wakifundisha mafundisho yaliyo mapokeo ya nani?
Ya wanadamu.
Haya, sasa mwalimu, hawa si ni viongozi? Sasa na kiongozi kama yeye ni kipofu, yeye atapotea, we upone?
Si akipotea mnapotea na yeye.
Hapo sasa mwalimu wangu.
Mwenye unaongozwa pia na yeye. Maana ni kipofu. Mtaingia wote wawili kwa shida.
Haya, kidogo Yesu atujibu. Naomba pale pale msomaji nipe aya yake 13.
15:13. Inasema maandiko mwalimu. Ya kwamba akajibu akasema, kila pando, Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, Litang'olewa.
Akajibu akasema, kila nini? Soma. Kila pando asilolipanda Baba wangu wa mbinguni litafanywaje?
Litang'olewa.
Kama Jumapili haikupandwa na Mungu itafanywaje?
Itang'olewa.
Kama Ijumaa haikupandwa na Mungu itafanywaje?
Itang'olewa.
Maliza aya msomaji.
Waacheni hao.
Waacheni hao.
Ni viongozi wa vipofu.
Ni viongozi vipofu wa nini?
Vipofu wa vipofu. Na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Bila shaka Wote wangapi?
Wawili.
Watoto wa Nyasaye, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo mwalimu, pastor, maaskofu na mshiriki. Mchana.
Kidogo tu mwalimu wangu. Ninataka nisome fungu langu la mwisho, maana ninaona kuna mtu hapa anauliza swali. Kwani nyinyi ni akina nani mmekuja hapa mnaanza kuingilia ingilia watu? Kwani nyinyi ndio Mungu?
Nyinyi ni akina nani munaingilia ingilia watu? Kidogo tu, msomaji wangu.
Naam.
Na nataka unipe kitabu cha Wakorintho wa pili 5 aya yake ni ya 20.
Asante.
Sisi jamani ni akina nani?
Asante.
Sisi tunaoongea maneno haya mazito yenye nguvu yanayotoka katika kinywa cha Mungu, sisi ni akina nani? Biblia ijibu. Msomaji wangu.
Andiko takatifu linasema, Wakorintho wa pili 5:20.
liseme. Hapo sasa.
Basi tu wajumbe.
Sisi tu wajumbe tu.
Amina. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
Sisi tu wajumbe kwa ajili ya nani?
Ya Kristo.
Soma.
Kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu.
Kana kwamba Msomaji, kana kwamba Mungu anawasihi kwa kitu gani?
Tuwaomba. Samahani.
Rejelea aya.
Naomba nirejelee. Basi tu wajumbe.
Sisi tu wajumbe Kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo. Kana kwamba anasihi.
Kana kwamba Mungu anasihi
kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi.
Twawaomba ninyi Kwa ajili ya Kristo.
kwa ajili ya Kristo. Mupatanishwe na Mungu.
Mupatanishwe na nani?
Na Mungu.
Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatujaleta injili yoyote ya faruku, lakini tunataka ya kwamba kila mtu aweze kupatanishwa na nani?
Na Mungu.
Mungu wa amani aweze kuwabariki.
Amina.
Nataka tuombe, tupishe kipindi kinachojiri.
Amina.
Baba wetu na Mungu mfalme anayetupenda, tunakushukuru tena baada ya neno lako ambalo unazidi kujifunua kwetu kwa njia ya maandiko. Tunaomba ya kwamba ukweli huu ambao ulinakiliwa katika maandiko yako matakatifu unadumu milele. Na Biblia, maandiko yako matakatifu, ndiyo itakayohukumu kila mmoja wetu. Hivyo tunaomba ya kwamba hebu neno hili kupitia kwa Roho wako Mtakatifu likazidi kujipenyesha ndani ya mioyo ya watoto wako wenyeji wa Sirari, angaa kwa sehemu moja au nyingine. Mungu, tunaomba ya kwamba usiwape amani hata watakapofanya uamuzi ya kukuja kwako. Yote yatendeke kwa uwezo wa pekee wa mbingu. Ni kwa maana tunaomba tukiamini kwa jina kuu la Kristo Yesu Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Mjumbe, barikiwa sana.
Asante.
Amina. Kwaya ya vijana wachanga.